Town niko na Nanga OG, moja kati ya ma content creator wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana. Hivi tukikiita mchekeshaji pia ni fresh au tunabaki kwa
Mimi ni mchekeshaji, mimi sio content creator. Mimi
lakini zile unazofanya si content?
zile ni content ya comedy. Content creator anaweza akafanya chochote kile, lakini sio comedy. Ila mchekeshaji anaweza kufanya ucheshi wenye comedy, ambayo ndio content yenye comedy, ama content isiyo na comedy. Ila content creator mara zote wanafanya vitu ambavyo sio comedy. Yeah.
By the way, hongera sana, umependeza, jumba limekaa bwana Nanga.
Asante sana. Asante sana.
Ublu blue mwingi naona wakina Shafii, wakina nani wote mko hivi.
Yeah.
Shida nini?
Huko ndani ndo tutajua. Huko ndani ndo tutajua, lakini nadhani mambo bado ndani hayajaanza vizuri, lakini tukiingia humo ndani tutajua kwa nini sisi tumekula majumba, tumekula ubluu mwingi. Yes.
Sasa hapa jambo ambalo limetuleta hapa ni swala la betting, right? Na natamani kufahamu Nanga ni waga na beti kabla hii issue ya Vunja Bei.
Si jamani. Mimi nimeanza kubeti muda. Muda. Yaani mimi nadhani betting inaingia 2000 sijui na kumi na sijui 2012 sijui 2013 ndo iliingia hapa.
Ni miaka 10 na hiyo 15 ngapi?
Yani kama sio 2013 14 ndo ilikuwa inaingia hapa. Mimi muda huo niko kama sita wakela, mimi nilikuwa Meridian Bet. Ilianza kama casino, gaming casino zile, lakini baadaye zilivyoingia betting zikaja betting, mimi nikiwa kama manager pale Meridian mpaka nilivyokuja kuacha 2018 mwanzoni, kama sio na 18 mwanzoni.
So unataka kuniambia kwamba kumbe wewe kazi yako ambayo ilikuwa inakupatia kipato ilikuwa ni betting rasmi kabisa, kwa manager?
Ya, mimi nilikuwa kwenye kamari, yani kuanzia casino na betting zote nilikuwa nazisimamia mimi, kwa sababu sehemu nilikuwa nafanya kazi kulikuwa na sehemu mbili. Huku walikuwa gaming machine, huku walikuwa watu wa nani, watu wa betting. Kwa huku nilikuwa nahusika na sloti, mambo ya roulette, mambo ya nini, alafu huku watu wana beti. Mimi nilikuwa pale kama nilianza kama supervisor, lakini baadaye nikasimama kama manager. Yeah.
Okay, hiyo ni exclusive jamani. Okay, ilikuwaje sasa ukatransform kutoka kwenye ubeti ukasema bwana mimi unajua mimi nachekesha ujue. Ulijuaje kama wewe unafanya hivyo na ukaweza?
Ni kupenda kile unachokifanya. Unajua kuamka asubuhi kwenda kazini. Sisemi vibaya, lakini mi kwangu ilikuwa inanikata sana. Mi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachukia kuamka kwenda kazini asubuhi, ilikuwa inanikata sana sana sana. Yaani nafanya kitu lakini sipendi. Sijui unanielewa. Hata watu waliokuwa wananizunguka wa Kariakoo, maana mimi nimeishi sana Kariakoo, wenyewe walikuwa wanajua. Kuna mtu anaitwa Abeli, yeye siku zote alikuwa anasema kwamba hapa sio sehemu yako. Kuna mtu alikuwa anaitwa Lungu Salehe, wengi walikuwa wanasema Nanga hapa sio sehemu yako. Wewe kuna sehemu unatakiwa uwe. Si unanielewa? Washikaji zangu ambao wamenipambania mpaka kuhakikisha leo mimi nimekuwa kama Nanga. Ya.
By the way, hongera sana kwenye, yani unafanya si hutumii nguvu sana lakini una deliver kile kitu ambacho watu wana enjoy. Nilikuwa naangalia baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya kazi na wewe ikiwemo Ali. Of course tunafahamu Ali ni mtu poa sana, lakini mmoja kati ya watu ambao akikuamini jua una kitu sana. Natamani kufahamu we na Ali kwanza kufanya kazi ilikuwaje?
Ali anapenda kitu kizuri. Alikiba anapenda kitu kizuri na ni mtu ambaye anajua anachokitaka na anachokifanya na ana trust. Yaani wewe can imagine mtu anaweza akakusikilizisha nyimbo ambayo haijatoka na anakuambia uandike script. Awazi kwamba huyu bwege atasikiliza, ataenda kuwapa watu, ataenda kuambia watu, ataenda kufanya jambo liwe publicity huko, lakini vyote hivyo hajavifikiria. End of the day tumefanya kitu kizuri na kimeondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini watu. Yeah.
Okay, mlifanya kazi, ni mtu ambaye ashawahi pengine kukwambia chochote kile kuhusiana na maswala yako ya uchekeshaji ambao unafanya, pengine hata kukushauri?
Yeah. Amenishauri mara kibao, sio mara moja. Mara kibao. Kuna jambo la Vunja Bei lilitukutanisha Morogoro, alikuwa anazindua duka lake Morogoro Vunja Bei. Ile ndio ilikuwa siku ya kwanza kuzungumza mimi na Ali. Ali nilikuwa nakutana naye lakini atanipa hai, unafanya vizuri sana, naondoka. Lakini ile aliniita kabisa, njoo bwana, kuna 1 2 3 4 5, napenda hiki na hiki na hiki na hiki, lakini angalia, fanya hiki na hiki na hiki, la sivyo utashuka hapa na hapa na hapa na hapa. Wewe simamia huku na huku na huku. Ya, ushauri wake mpaka leo nauishi na upenda, na ni mtu ambaye akiniona anasema yes, umefanyia kazi. Yes, yani ni mtu ambaye nikizingua naweza nikaiona simu ya Abu Ukipokea ni yeye. Sasa wewe umeposti ujinga, kuna 1 2 3 4 5 6, ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli.
Hivi kumbe umefikia kiasi hicho ambacho yani akiona content yako anaweza kukupigia simu mwenyewe.
Content, yeah, content ambayo unajua sometimes unaweza ukafanya content ambayo kwako unaamini iko sawa, lakini isiwe sawa kwa jamii. Sasa wale wakubwa kuna namna wana macho, sijui unaelewa, anajua kabisa hiki kimemfurahisha Nanga, lakini kitamkera fulani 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 fulani, afu kwenye jamii italeta sura nyingine. Anakwambia sasa hapo igeuze hivi, sijui unanielewa. Uzuri sanaa zinafanana. Yeye anaimba anaandika, mimi nachekesha lakini naandika. Yeah.
By the way, moja kati ya story ambayo nishawahi kuisikia ni kwamba Ali ni mtu ambaye pia na yeye ukikaa naye ana ucomedy fulani hivi. Natamani kushare na wewe hiyo experience.
Yes, yeah. Ukikaa na Alikiba uboreki. Ni mtu wa story sana, apendi umbea. Yani so, apendi umbea, mwezi mkakaa mkajadili watu.
Pendi?
Yani hapo lazima aondoke, lazima aondoke.
Kwamba labda msanii fulani.
Yani mkiwa mnazungumza mada zenu zinajadili watu, utamwona anakaa kwa mbali kidogo na hapo anabadilisha sura. Ehe, na maana sio mnafiki, apendi hizo story. Ehe, anapenda mzungumze kile ambacho kipo kwa muda ule, ama mzungumze vitu vyenu vya kwenu nyinyi, sio vya watu ya.
By the way, nilikuwa naona mtandaoni mlikuwa mnabishana wewe na Shafi maswala ya tuzo milioni 10. Mshamaliza ugomvi wenu au ilikuwa mnachangamsha genge?
Actually sio ugomvi, sio ugomvi, mimi uwezo kabishana na familia yako. Ya, ni namna tu ile ya kuelekeza vitu, lakini sio kubishana, hapana.
Okay, nilisikia kwamba una watu nyuma zaidi hata 60 wanakutegemea. Hii inawezekanaje na ukaweza kuwamudu wote hao?
Nikisema watu zaidi ya 60 haimaanishi mimi wote ni wa kwangu mimi, hapana. Mimi nina familia, mimi nina mama na mdogo wangu, mdogo wangu ana mke, ana watoto wawili, mimi nina mtoto mmoja, si unaelewa, na mamangu mdogo, lakini nina babangu ana mke, ana watoto. Yaani nikizungumza familia yangu mimi kama familia yangu ni watu wanafika 15 na kuongezeka, sijui unanielewa. Lakini Musa ana familia yake, Wakusmata ana familia yake, Kevo ana familia yake, si unanielewa? Kama hivi unavyoona hapa tumekuja na director wetu Keito Kaya ana familia yake, Zama ana familia yake. Bado sasa hivi kuna watu unaona tunao introduce, kuna mtu kama na tumeanza kumintroduce sasa hivi, kuna mtu kama Kizigo, mwanachuo wa degree, kuna mtu kama Busy Babylon. Kwa hiyo kuna watu tuna introduce na wao wanategemea hii sanaa maisha yao yaende vizuri. Ndio maana nimekuambia kuna watu zaidi ya 60 wanatuangalia. Kwa hiyo wote wanategemea Nanga apate ili na wao mambo yao yaende kuwa sawa. Kadri mimi ambako nitazidi kuanguka ama zitanikuta changamoto, wao hawatasogea. Yeah.
Okay, niliwahi kusikia story yako kuhusiana na mahusiano ya nyuma, though sio nzuri sana kuiongelea lakini itabidi tufanye hivyo. Kuna vitu uliviongea kuhusu aliyekuwa mpenzi wako, mke wako, na natamani kufahamu sasa hivi Nanga sasa hivi ni mtu ambaye anaweza kuwa anasumbuliwa na mapenzi sasa hivi?
Mapenzi yanakusumbua hata iweje, hata iweje. Unajua uzuri Mungu ametuumba, kuna kitu kinaitwa kusahau. Tunasahau. Kwa sababu ingekuwa ukifiwa au usahau utaendelea kulia mpaka leo. Lakini ukiona mpaka una move on, unafanya vitu vingine, na maana kuna kusahau. Kwa hiyo tumeambiwa kusahau, kweli yaliyotokea yametokea, yamepita, na maisha mengine lazima yaendelee.
Kuna mtu uko naye sasa hivi? Kwa sababu wewe ni celebrity, kuna macrush wengi.
Lazima, lazima, lazima. Ya, lazima sisi ni wakubwa. Alafu mimi ni wa kiume.
Kwa nini?
Nimevuka kwenye uvulana kule, mimi ni wa kiume mbaba kabisa. Kwa hiyo lazima niwe na mwenzangu kwa ajili ya kuzungumza usiku mrefu kaka. Yeah.
Okay, so neno la mwisho kwa mashabiki zako, ungetamani wafahamu chochote kile cha kuambia?
Cha kufahamu tu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 tutaanza kuachia kazi zetu rasmi kabisa kwenye peji zetu za YouTube Nanga Comedian. Tutaanza kuweka mawe yetu yale ambayo tumeshuti vizuri, sio vile ambavyo walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo watu support sana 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 sana, sometimes quality, sometimes sauti, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hizo lawama nadhani hazitakuwepo tena, waje na lawama zingine.
Hivi uliwahi kupata malalamiko kumbe? Ila sio za kweli.
Sio quality wala sio sauti.
Bwana, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana. Haya.
Ishaingia.